Kwingineko, msaidizi wa Rais Farouk Kibet ameungana na naibu Rais Kithure Kindiki kwenye mradi wa kusaidia kuyawezesha makundi mbalimbali kiuchumi katika eneola Kitui Mashariki. Wakizungumza huko Zombe, Kindiki na Farouk wameendelea kukashifu siasa za ukabila na kuwataka Wakenya kukumbatia amani badala ya migawanyiko.
Kuja kwa ile rada ya Kenya kuwa president, nani anaweza pinga hapa? Sasa yeye ndiye anatafuta marafiki, na pia mjihatari, kuna marafiki wengine hamtakikani kukaa karibu naye. Yule mkabila ambaye alifukuzwa na wabunge, wabunge si wajinga. Members of parliament are not foolish the way he calls them foolish. Is the biggest idiot in this country and we must tell him.
Tuheshimiane. Kuna viongozi wanatembea kila mahali wakitukana viongozi, wakitukana wananchi, wakipiganisha nchi, wakiongea mambo ya hatari na kuleta mambo ya wasiwasi baina ya wananchi. I want to assure you, as the Deputy President of Kenya, God loves Kenya so much, and the government will do whatever it is to make sure our country is stable and safe today, tomorrow, and forever.
Tuelekee.